Wakati ADF waliingia ndani ya mji wa Butembo mpaka ku gereza kubwa ya Butembo Kakwangura, inakuwa katikati ya mgini.
Kakwangura,
Adui anabeba watu zaidi ya 800 anaenda nao. Aliingia namna gani ndani ya mgini? Wale wenyewe wanaongoza vyombo vya salama, polisi, ANR, FARDC ama jeshi yetu, na waongozi wenyewe wa mji wa Butembo walikuwa wapi? Na kwa nini tangu wamechukua watu wameenda nao porini, kwa nini serikali haijapangilia operation ya kwenda kuwakomboa mu mikono ya yule muhuni ADF? Ile yote inakuwa maulizo ambayo sisi tunajiuliza. Na unaona kama hata mahakama justice haingilie kati kuinterpeller wale wakubwa wa jeshi wenyewe walikuwa pale, wakubwa wa polisi, hata meya mwenyewe. Na Beni ile kitu imefanyika, watu wamebebwa na wa ADF ku prison centrale, wanaenda nao porini, bila shaka ishia kule. Hakuna hata kiongozi moya ambaye serikali imeitisha kusudi aulizwe walikuwa wapi. Ni kama mzaa tu, ni kama mzaa. Hii inaonyesha kama ni Mungu ndio anatuchunga Beni, hakuna wenyewe wanatuchunga. Serikali ni serikali ya jina, na hiyo inakuwa tatizo. Ndani ya nchi zingine wakabeba hata watu 5. Unaona kama serikali inapangilia operation moja ya upekee na inaenda kuwanyang'anya ndani ya mikono ya adui, lakini kwetu hivi havifanyiki. Kwa nini? Kwa nini? Au wao wanakuwa wanajua, inakuwa namna yao ya kupatia wale wa ADF effectif. Maanake inakuwa namna yao kupatia wale wa ADF effectif. Na sasa wakati wanakuta mtu mmoja wanambana, wanasema jina yake Kambale iko ADF. Wasikia ni Wanande, unaona kama ni Wanande. Sa wale Wanande wenyewe walikuwa wanafungiwa maprizo, waliwabeba na mko pale wanaenda nao kule. Mulishakenda kuwatosha. Ile yote tunajiuliza. Ni kusema kwa kweli kuko njama ambayo iko juu yetu sisi Wanande, iko juu yetu sisi population ya Ituri, notamment ku territoire ya Mambasa, territoire ya Irumu. Una vitu vinafanyika, serikali iko pale na kuwa saa bona vinaisha vile na wanabunge hawavisemee. Bo kama sisi wa activiste unasema sisi wa activiste unasema ale wanakufunga. Na wale wote ambao wanatufunga funga utakuta ni wao tu ndio wanaongeaka na zile ADF, kwa sababu hawapendi sisi tupalize sauti kusudi tupate msaada.
Siku moja ulifungwa na ulipona.
Ndio, na wanatafuta kuniua na kisha wananifunga. Sasa unaona serikali ya hivi ulionaka wapi? Tena unakuta watu wanasema walisoma sheria. Sasa unajiuliza hawa watu ni watu wa kawaida ama ni watu wengine? Ni kusema wanatutia mu situation yenye inomba tunakubali tu kukufa, tuendelee kuwawa, tuchinjwe, tunyamaze, tuchinjwe, tunyamaze. Hatutanyamaziaka ile kitu. Hatutanyamaziaka. Ni kusema hapa leo tunaanza kufikiri namna gani tunaweza kujisauver mwile situation. Na mtu yote mwenye atashimama kusema anatupiganisha wakati tutalamuka, ni yeye ndio tutakamata kama adui. Kwa sababu iko inconcevable watu wache mwa ile situation. Na comprendre kama wanabunge nao wananjogopa kusema. Unaona wakati walinifunga kila mtu anasema pole pole pole, vraiment wanakufungia bure, lakini wakushimama kusema tafatilia anakosekana. Honorable Alesi wako wanamwenda mtupa nani ku prison centrale Kinshasa, lakini hata politicien moya wa kwetu kuenda kumuona hakuna. Watu wote wanaogopa au ile ko dossier sensible. Sasa finalement watu watatoka mwile hali siku gani? Tuko na haki ya kuweza kulalamika wakati tunaona tuko tunamalizika. Tuko na haki ya kuweza kuandamana. Tuko na haki ya kuambia Tshisekedi kama akuja atusaidie amalize ile shida ambayo tuko nayo. Na wakati tunasema ile haiko njoo watasema wale ni waadui, wale wanakuwa wa civique, wale wanakuwa contre l'etat. Basi letenya haitupatie amani, haitupatie salama. Nini njoo itaacha tunaisoutenir nini? Mimi najiuliza, unaona makati tulikuwa nafanya campaign, niliambiaka raia, mimi nasema Tshisekedi mkamuvote, mnavote tena nyingine senga ya souffrance.
Parce que iko incapable mu niveau zero. Wakina Nzangi wanakuja wanasema no, bwana Katumbi haiko Kongomani, ni mzungu. Wanasema wanasoutenir nani? Wanasoutenir Tshisekedi na wanaomba watu wavote Tshisekedi juu yeko Kongomani wa baba na mama. Bwana Mbusa naye anakuja anasema no, tusoutenir Tshisekedi hivi na hivi na hivi na hivi. Mais Mbusa amekimbia. Mbusa amekimbia, ulimsikia hapa wakati alikuwa ndani ya kikao kule Addis Abeba, anasema ndani ya Kongo, Afrika Kusini, anasema ndani ya Kongo hakuna serikali.
Afrika Kusini.
Sasa we ndio ulikuja na Tshisekedi unasema ule anastahili, we umetumika naye tumpatie sauti. Sasa tena leo wewe unasema no, hakuna kitu, hakuna na serikali Kongo, vitu vyote vinaharibika. Sasa wa leader wa namna ile watatusaidia namna gani? Watatusaidia namna gani? Sisi tunataka tupate suluhisho kwa ile vita, ile mauaji ambayo iko namaliza watu. Inatakiwa ishe. Kama mtu anashindwa kutatua shida ya raia, anadémissionner. Bwana Eva Somo kama vinamshinda, ifo anadémissionner. Olia kubeba mchafu ya bure. Ule kubeba mchafu wanakupatia tu poste, vitu walishaviharibisha. Ulia kujichafua, watu waseme ku période yako na wao kufanya kitu. Je crois iko wakati ya yeye kuomba wamubadilishe, arudilie kazi yake ya kijeshi, aende neko na honneur ke baendelee kuua bandugu yake kuma.